Naam, baada ya kutoka kusikiliza mwenye tamasha mkuu Abdul Hamid Fanani, kuna wasanii wengine hapa akiwepo Bi Nasra katika kundi la Daru Sauti. Nasra, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Kaifa halikum?
Alhamdulillah.
Naam, unajisikiaje leo kufika hapa Morogoro?
Alhamdulillah, najisikia vizuri sana, namshukuru Allah.
Naam,
Furahi mno kufika hapa.
ndio. Una kitu gani cha kuwaeleza leo katika siku hii ambao hawajaweza kufika hapa?
Kubwa nawahimiza wazidi kufika kwa sababu katika maeneo haya ambayo tunafanya shughuli yetu leo kwa ajili ya jambo hili adhimu la mayatima, tunawakaribisha sana watu wahudhurie, wafike na wawe pamoja na sisi katika kushuhudia kukamilisha jambo hili.
Naam. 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 Shukran sana Bi Nasra. Naam, huyu alikuwa ni Bi Nasra wa kundi la Daru Sauti, lakini pia naam, huyu alikuwa ni Bi Nasra ambaye ni mwenye kundi wa Daru Sauti, naye pia amefika Morogoro kwa ajili ya tamasha hili la mayatima. Naam, niko hapa na MC Machachari,
Tayib.
MC Sultan.
Tayib.
Naam. Asalamu alaikum.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Hali yako?
Alhamdulillah. Vipi wewe?
Mimi namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na good health, nipo vizuri.
Umeionaje mandhari ya Morogoro?
Morogoro kwa kweli ipo vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Naam.
Baridi tu, lakini kwa sisi watu wa mazoezi haijatuathiri sana.
Naam.
Kwa watu ambao wapo vizuri ni tatizo jua hili.
Naam. Wewe kama MC umeguswa na hili jambo, ndio maana umeweza kufika hapa kwa haraka. Una kitu gani cha kuwaambia ma MC wenzio?
Ya first of all, kwa sababu ma-MC wapo wengi, wengine wakitokea Dar es Salaam, kwa sababu mimi ni miongoni mwao ambao na walimu wengi wakiwemo wakina Makata, wakina Ismail, wakina Masanza.
Naam.
Mimi ni miongoni mwa vijana wao ama miongoni mwa mtoto wao ambao wananipa elimu hii, lakini kwa jambo hili kama nimejitoa ama na kujituma, lakini tumekuja huku kama volunteer, lengo na madhumuni tupate kuwa nao pamoja ndugu zetu, kuwatia furaha na bashasha ili mambo yapate kwenda vizuri.
Ndio. Naam. Shukran sana.
Nashukuru.
Huyu alikuwa ni MC Machachari ambaye atakuwepo leo katika uzinduzi na katika kufungua tafrija yetu. Niko hapa na ndugu yangu mwingine Sharif Sheikh Majini Mchadange.
Naam, naam, naam.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi hali yako?
Kaifa halukum?
Tayib, kaifa anta?
Alhamdulillah.
Jamilu.
Yeah.
Alhamdulillah.
Unaionaje mandhari ya Morogoro?
Mandhari ya Morogoro naiona vizuri, najisikia hali ya ubaridi, raha na starehe.
Unajisikiaje? Naam. Naam.
Alhamdulillah. Mji mzuri huu kumbe.
Sana.
Ni mzuri sana.
Sana.
Na tumefika maeneo ya Dizzim FM hapa, wametupokea vizuri alhamdulillah, mambo yanakwenda.
Naam. Naam. Naam, alhamdulillah.
Na
Wewe kama tunasema katika harakati za kuitangaza dini ya Kiislamu, wewe ni mmojawapo na ni mtu maarufu sana, na umeguswa na hili jambo, ndio maana umewahi kufika mapema. Una neno gani la kutaka kuwaambia wale wenzako ambao mpo katika harakati hizi za kutangaza dini ya Kiislamu? Una neno gani la kuwaambia katika tafrija hii leo ya watoto mayatima?
kwanza tafrija hii kwanza ni nzuri, alafu ukiingia katika namna ya kuhudumia katika upande wa dini, mimi kama ilikuwa haufahamu, mimi ni katibu wa vijana wilaya Kinondoni BAKWATA.
Naam. Naam. Mashallah, mashallah.
Kwa hiyo kuanzia kote Magomeni. Kwa hiyo katika vitu ambavyo tunavyotaka kuvifuatilia na kujua, la kwanza ni hili la kutambua matoto yatima, mitaani wako wangapi, wanaishije, wanaishi na nani.
Naam. Ndio.
Ni kitu ambacho sisi ambacho tunakifanya na kujua wajane wangapi, madrasa ziko ngapi, zinafundishaje.
Kweli.
Hivyo ni vitu ambavyo tumevipangilia katika kabineti yangu ambayo ya vijana wilaya Kinondoni BAKWATA Juvi Kiba.
Ndio.
Na pia tuna mpango wa kuandaa vitu fulani ambavyo vitajitokeza karibuni hapa ambavyo watu wataviona watastafidi.
Inshallah. Inshallah.
Kwa hiyo leo tuwe wote ama kwa ajili ya kuwaenzi yatima, na popote alipo yatima Basi aenziwe kama vile unavyomwenzi mwanao ambao wakumzaa wewe mwenyewe.
Una neno gani la kuwaambia wale ambao wanawatupa mayatima? Kwa sababu nikizungumzia yatima si kwamba anakosa mjomba, shangazi, mamdogo, mamkubwa wa kumhudumia na kuwepo, lakini mara nyingi kuna watu wanapelekwa kwenye vituo vya kulelea watoto yatima ikiwa wamepoteza baba na mama, lakini ndugu wanao, na wakishafika kule hakuna shangazi, mjomba wala mamdogo anayekwenda kuwatembelea, wanakuwa kama wamewatupa, wanaingiza wale watoto baridi. Una neno gani la kuambia watu wa namna hiyo?
Neno la kuambia kwanza, wanakosa fadhila na wanakosa neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Wanasema mtu yote mwenye kumtunza yatima kwanza huongezewa neema katika lile jambo lenyewe lile, wanaongezewa neema.
Naam. Ndio.
Na pia mtoto yatima sio kwamba watu tuwachukue tu tukae nao alafu pia tunawaeleza, oh, mimi sio baba yako, nilikuokota sijui nilikuchukua wapi sijui na nini, mimi sio baba yako mzazi.
Kweli.
Mwenyezi Mungu anasema anachukia kumweleza maneno hayo yatima.
Ndio.
Wewe cha kumficha ni kuambia mimi ndio baba yako mzazi na huyu ndio mama yako mzazi.
Mashallah.
Basi adumu na hivyo mpaka na asipatikane hata mwanao, usije ukamweleza kwamba bwana yule ni mdogo wenu lakini sio niliyomzaa.
Hiyo niliyomzaa.
Watu wengine wanasema kwamba yule ni ndugu yenu lakini mimi sikumzaa. Sasa hayo maneno wazazi kuwaeleza watoto yatima au kueleza watoto wako kwa ajili ya baadaye watakuja watamnyanyasa. Baba alituambia kwamba wewe sio mdogo wetu, bado hautakuwa hujafanya kitu ambacho Mwenyezi Mungu anaridhia na hujapata fadhila, kwa sababu ukiondoka atapata madhila mengi.
Ndio. Naam.
Unaona, walikuwa na kuogopa wewe, lakini sasa wewe haupo, wataanza kufanya ya kwao, na mwisho wa siku wanaweza kumfukuza.
Kweli.
Ukawa kile umekaa naye miaka 10, miaka 8, 20, lakini haukupata chochote kwa sababu umemwacha wazi maana yake.
Hakupata chochote.
Sasa nachoomba tukiwapata tuwastiri na kuwaficha maneno ambayo sio mazuri, ambayo watajisikia vibaya baadaye.
Naam. Ndio. Kweli.
Hayo ndio maneno yangu.
Shukran sana ndugu yangu.
Haya.